Info Channel. Subscribe now.
Bana, bahati nyingine kukutana na hivi ni sahihi ni nini? Mnapenda mcheza show, mnenguaji ama ni nini? Maria Salome.
Dansa.
Dansa.
Yep.
Twanga Pepeta kitambo sana. Kwa kifupi mtu anaweza kusema una miaka mingapi hapa?
Kwenye bendi inafika 10 na sababu nilianza tangia 2006, 2006 na hisi sijui. Yes.
Watu wanaondoka, watu wanarudi, watu wanaondoka. Kwa nini bado Twanga pale pale?
Kutokana na management nzuri, ubora wa bendi, kuishi kama ndugu. Yep.
Of course alikuwepo pale mmoja akastaafu akaingia kwenye mziki, Lilian Internet. Wewe pengine labda ukiamua uachane na dansa utaenda kuimba kwenye bendi zako ama kama Lilian alivyofanya Bongo Flava?
Tajifunza kuimba na nimeshaanza kujifunza, nikiwa tayari nitafanya muziki wa kuimba na pia najifunza sana biashara. Yep.
Piga biashara gani hizo?
Niko sana sana kwenye management, kuuza duka hivi. Niko na duka langu.
Duka la nini? Vipodozi ama duka la nguo?
Niko sana kwenye mzuri kwenye kuuza nguo. Yep. Sababu mwenyewe napenda kuvaa.
Watu wengine, wewe ni mfano bora wa kuangalia kwenye udansa huo, kwa sababu kuna watu wanatafsiri picha tofauti kabisa kazi zenu. Mnajua mna changamoto hizo, wengine kutafsiri uhuni, malaya, sijui nini. Umestiki pamoja na yote ambayo yanasema, umefocus hapo hapo. Ni nini hicho kusababisha hiyo?
Mengi yanasemwa, lakini ni mtu mwingine anaweza akawa anasema lakini hajui wewe unaishi vipi. Anaamua kuongea sababu yeye ni dancer, sio vile pale sijui unakatakata viuno, unajua akitoka pale moja kwa moja ndo na wanaume, kumbe sio hivyo. Mimi na mume wangu na mpenzi wangu, kuna wengine pia wanaume zao na wapenzi wao. Kuna mwingine hajaolewa, mwingine pia hata kama hajaolewa ndio hivyo kama nilivyoita na mpenzi wake. Sisi bado tunajiheshimu. Sema watu wengine kama vile hawatuheshimu kutokana na kazi yetu hivi kukatakata viuno kijukwaani. Mimi nipo kama vile mfanyakazi wa ofisini. Niko kama vile muuza sokoni, niko kama vile mpika vitumbua, niko kama sijui nani. Hivyo tunafanana na watu ambao kwa nyumbani vile vile. Sema kwa siku kwa nini sisi tunakuwa hatuthaminiki? Na hoga sielewi.
Zaidi ya changamoto ya maneno na nini, ni kipi kingine ambacho tunakutana nacho kikiwa kama kikwazo hivi kinakwamisha saa nyingine kazi yako?
Ndio hivyo. Mtu akuone vile unavyovaa jukwaani, anahisi pengine hata mtaani unavaa hivyo hivyo, pengine hata ukitaka nyumbani unakuwa unavaa hivyo hivyo, kumbe ndivyo sivyo. Mimi kulikutana jukwaani, kutana nyumbani, kutana mtaani, vinakuwa vitu viwili tofauti. Maria wa jukwaani sio Maria wa nyumbani. Maria wa jukwaani sio Maria wa sokoni. Maria wa jukwaani sio Maria wa jikoni.
Mume ni mtu wa aina gani? Kwa kutafsiri hivyo, kwa sababu kuna mwingine sipendi mwanamke ambaye anafanya kazi ile, lakini bila shaka kwa muda mrefu upo naye mume
Mpenzi wangu kazi yangu anaielewa.
ambaye naye ni mwanamuziki ama nini?
Sio mwanamuziki. Anafanya kazi kawaida, mtu binafsi tu. Kazi yangu anaelewa, anakuwa anaijua.
Maria wasi
Mzee huaga anakujaga mpaka kazini ananiona. Sometimes anakuwa anakupima mimi naondoka nyumbani ili akuone utarudi muda gani. Hasa wenyewe mimi sinajijua mwenyewe nilivyo ninavyoishi. Sasa mwenyewe ninavyojiheshimu. Hata mwingine asipokuheshimu, mimi nikijiheshimu mwenyewe, Mungu akijua mimi ninavyojiheshimu inatosha.
ni lazima iwe hivyo eh? Mkicheza pale mnaonyesha mnatabasamu mwanzo mwisho. Ni moja kati ya principle ya kazi hiyo.
Ndio silaha dance.
Hata kama mtu amekukorosha huko nyuma ya pazia huko,
Mauzi pembeni, pale uko kazini. Kama kazi nyingine pia mtu akiwa pale ofisini pale ashika kompyuta hivi, yuko sokoni anauza nyanya, yuko sio anafanya kitu gani, yuko hivi, yuko hivi. Pale lazima utabasamu sababu yule mpenzi hajakuuzi wewe, mwezi wako ulipotokea.
inatokea hapo kichwani una mauzi yako, lakini inabidi ufanye kazi.
Lazima ndio toka pale jukwani ukaenda chooni mtu akakuuzi ukalia. Lakini ukarudi pale stejini ukacheza unacheka, baadaye pale unakaa unaruna. Stejini unacheka hivyo tu. Ndio muziki unataka hivyo.
Ilishatokea kupata zile salamu mama jumbe za karatasi, kuna bosi fulani amekuona ukicheza pale anataka utoke naye.
Hizo nyingi
Zote zinapanguliwa ama kuna nyingine zinakushinda?
lazima zipanguliwe. Si mwenyewe una mtu wako, kwani usijiheshimu bwana?
Tupe wasifu wa Maria kidogo, ana watoto labda nini?
Na mtoto mmoja.
Na of course ni swali ambalo wengi wanapenda kuulizwa ile, si vibaya tukakuuliza. Ungependa mtoto wako angukie kwa kazi yako?
Hapana, mtoto wangu hajasomea kwenye kazi yangu. Sasa hivi jua anaingia chuo.
Chuo kabisa zile kuu.
Chuo ya.
Na ndio tumepambana katika kumsomesha nini?
Nimepambana mpaka afikia hapo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Si unajua tena ambaye kusomesha kazi, alafu special mwenyewe yuko kama mimi mtoto wa kike.
Una hofu kuna kwenda na kuingia kutoka kwa wasanii Twanga Pepeta kurudi? Una hofu siku Twanga Pepeta kifa na wewe hatima yako?
Twanga Pepeta kwanza haiwezi kufa.
Yes.
Haiwezi kufa. Twanga Pepeta sio mtu mmoja, Twanga Pepeta ni watu wengi. Tunategemeana. Akitoka huyo anaingia huyu, tunaenda tunarudi. Mama yetu yuko pale pale. Na mimi namwambia yule mama Mungu amuweke kwa ajili yetu sisi na hata vizazi vingine vinavyokuja pia. Twanga Pepeta haiwezi kufa na haitokuja kufa. Twanga Pepeta ni ya wote. Anayetoka atarudi, ukitoka kwa heshima utarudi kwa heshima. Ukitoka bila adabu utarudi bila utarudi. Lakini mama ni mtu ambaye yuko vizuri. Twanga Pepeta haiwezi kufa. Mimi na imani hiyo.
Watu wanakuja wengine wasanii wa madansa.
Mwenyewe nilitoka na nikarudi nikapokelewa tu vizuri.
Haina shida. Shukrani sana Maria na kila la heri.
Kwako pia.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.